Bana, tuendelea. Tuko na Esther Nyanda, mwana wa Nyanda. Unahisi mume wako ana msaada mkubwa wote au unahisi anarandana na huduma yako? Unajua kuna wengine anaweza kaolewa na mtu fulani lakini mume wake asielewe huduma yake au asisupport huduma yake. Vipi kwa upande wako?
Yaani kusema na ukweli, mimi mume wangu tofauti na nilivyokuwa hata nawaza, of course kabla ya ndoa nilikuwa naona effort au juhudi ambazo anawekeza kwenye huduma yangu, na ni kitu ambacho kilinifurahisha hata kabla sijaingia kwenye ndoa. Lakini kwa ukweli ni mtu ambaye ameendana na maono kuliko ambavyo mimi nilitarajia au mtu yoyote angetarajia. Kwa sababu at first mimi nilikuwaga nawaza kwamba kwa mwimbaji ili usucceed lazima uwe na mtu ya mwenzi wa maisha ambaye ana idea ya mziki au mtu labda mwanamziki au, lakini hicho kitu ambacho watu wengine wanaamini lakini sio kweli. Kimsingi unahitaji mtu ambaye atajua maono yako na kuyapenda na kuyasupport. Yaani kiasi cha kwamba uweze amini hata hii episode ya tatu tunaofanya, pioneer mkubwa, mtu aliyekuwa nyuma ni mume wangu, ndo alimelipush sana hili jambo. Yeah.
Tumemwona kwenye poster, vipi na yeye anaimba au mtafanya nyimbo moja au mtafanya collab?
Kwa kweli haimbi. Labda kuomba.
Haimbi.
Kuomba anaomba, lakini kuimba au haimbi.
Mume wako ni pastor. Vipi, mnategemea kufungua kanisa au pengine au huduma nyingine yoyote au tawi la NVC?
Hapana, hatutegemei. Ni pastor anatumika chini ya maono ya New Vine Church, lakini kufungua huduma mbali na, yani huduma sisi kama sisi, hicho kitu Mungu hajasema nasi, lakini tutatumikia maono ya NVC kama ikimpendeza Mungu, labda kupelekwa branch nyingine ya NVC, hayo ni mapenzi ya Mungu, hatuwezi sema sana, lakini hatuna mpango wa kufungua kanisa.
Unaopenda kama mchungaji?
Imenibidi nipende kwa sababu mwanzo nilikuwa sipendi, lakini niligundua huwezi kupingana na kusudi la Mungu kama ikitakiwa uwe hivyo. Kwa niko neutral na niko opposite, niko positive. Niko positive kwa maana kwamba ikinibidi kuwa hivyo ni sawa. Tayari mimi ni mamchungaji, by the way, mimi ni mamchungaji tayari.
Haya. Haya bana. Ushawahi kufikiria toka nyuma kwamba nahisi wewe utakuwa ni miwali miongoni mwa watu walikuwa wanasema mimi siwezi kuwa mchungaji, mimi siwezi kuwa mchungaji, ni kweli?
Ni kweli.
Kabisa? Ndio umeolewa.
Leo nimeolewa na mchungaji.
Huyu ndio Esther Nyanda, mwana wa Nyanda, tuko naye hapa leo. Ni UmbrellaJuiceBar, usisahau tuko nao hapa. Hii ni Behind the Stage ya Trinity Media TZ. Sasa tunaelekea kwenye RealWorship episode 3. Ni jambo gani ambalo unaweza kuambia Watanzania bana, tumeandaa kitu gani cha tofauti sana?
Ya, kitu ambacho naweza nikaambia Watanzania ni kwamba matarajio yao yabadilike kutokana na namna ambavyo huduma ya RealWorship imebadilisha mwelekeo. Hatuko ki-entertainment sana za hii sasa hivi. Hii ni huduma, lakini tungekuwa kwa kawaida tungesema ni taasisi ambayo itawanufaisha Watanzania wote waamini ambao wanatamani kuinuka kimziki wa Injili. Kwa hiyo hii ni step ya kwanza. RealWorship episode 3 ni step ya kwanza ya kuwafahamisha Watanzania nini kitakuwa kinafanyika katika huduma ya RealWorship. Kwa hiyo hata format, I mean muundo wa itakavyokuwa hauwezi kufanana sana na zile mbili za nyuma, kwa sababu sio brand name inao brand Esther Nyanda, ila ni mwamvuli ambao hata Esther Nyanda yumo na wengine wanaweza wakawa chini ya huo mwamvuli. Yeah.
Okay, Esther Nyanda, utarajii kuwa na manager au management yote ku manage muziki wako pengine?
Sitarajii kuwa na manager, lakini ninatarajia kuwa na watu ambao tunaweza tukafanya kazi katika hii taasisi. Tuseme labda tuseme ni sijui nisemaje, sio kwamba mtu mmoja anani manage mimi, kwa sababu hii ni taasisi. Taasisi inakuwa ina format ya uongozi. Yeah, hicho ndo nachoweza nikasema.
Right now tunaona Proclaimant anaendesha tour. Vipi kwa upande wako? Tutarajie na wewe unaweza ukaanza tour ya RealWorship pengine, na ikitokea hivyo tunaanzia wapi?
Tour ya RealWorship itafanyika, lakini sio mapema hii.
Na tukisema tunaanza tunaanzia wapi?
Tukisema tunaanza, tutaanzia nyumbani.
Mwanza.
Tutaanzia nyumbani na tutaenda na mikoa mingine, lakini sio mapema hii, lakini ni kitu ambacho kitafanyika.
Unahisi hiyo tour inaweza kuwa na impact kubwa gani kwako?
Itakuwa na impact kubwa kwangu kwa sababu itakuwa ni nafasi ya watu wengine katika mikoa mbalimbali kupata test ya huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu, lakini pia kuelewa zaidi maono ya RealWorship na watu wanakuwa wanaelewa wanachokifanya kwa ukaribu, lakini pia wanafurahia ile kukuona, kupata huduma live kuliko wangekuwa wanasikiliza kwenye CDs na vitu vingine.
Sasa tunafanya RealWorship episode 3 na Esther Nyanda sasa hivi tunatarajia muda wowote tunatarajia kichanga. Sasa vipi situation ya wewe kuwa na hii hali alafu bado tuendeleze ibada?
Niseme kwa kweli namshukuru Mungu. Ni ombi ambao nimeomba Mungu, sina masumbufu ya ujauzito. Ujauzito ni baraka. Na recently naweza nikaimba kama nilivyokuwa naweza kuimba zamani, ingawa haiwezi kuwa kama zamani kwa sababu ya mabadiliko ya mwili, lakini energy ninayo, na hata format ambayo tutatumia sasa hivi itakuwa ni
Tuliongea na kwenye back to back ya social network tuliongea na John Lisu. Na John Lisu ni miongoni mwa watu ambao wanafanya live recording Disemba 1. Na tukispeak kuhusu John Lisu ni mwimbaji mkubwa sana na amehamasisha watu wengi sana na pia amewalea waimbaji wengi sana kama kina Christina Shusho, Bob Johnson ameweza kuwainua mpaka leo tunaona wanafanya mambo makubwa. Na Bob Johnson leo ni mchungaji. Wewe uhusiano kwanza uhusiano wewe na John Lisu umeanzia wapi na ukoje?
Uhusiano wa mimi na John Lisu umeanzia, mimi nilishawahi kuwa backup. At first mimi nilikuwa backup wake kwenye tamasha la Msama lililofanyika CCM Kirumba. Kwa kuna alikuwa anakuja, kwa kuna rafiki yangu tu anaitwa Ruth akaniambia kwamba kuna John Lisu anahitaji backup, kwa hiyo wakasuggest niwepo, nikawepo pale pale. Hatukufahamiana sana na John Lisu, tulikuja kufahamiana na John Lisu kipindi ambacho alikuja Mwanza, alialikwa Winners mwaka fulani hapo nyuma. Kwa hiyo na mimi nilialikwa pale kama kwenda kuimba. Kwa hiyo from there tukaanza sasa kufahamiana kwa ukaribu kiutumishi pamoja na music director wake Masanja.
To speak about John Lisu alikuongelea vizuri sana kwenye interview, akasema Esther Nyanda ni mwimbaji mkubwa mno na sio wa Mwanza. Mimi na nyinyi sidhani kama Mwanza mnajua hilo, yani mnamtumia vizuri Esther Nyanda. Vipi kwanza wewe ni mwimbaji mkubwa kweli?
Yeah, mimi ni mwimbaji mkubwa.
Kabisa.
Yes, of course.
Sasa kweli mpaka John Lisu kasema. Sasa John Lisu amechukua hatua kubwa sana ya kukushirikisha kwenye live, kwenye ibada yake inayoendelea kule Dar es Salaam. Wewe ulipokeaje kwanza kwa mara ya kwanza kusikia hivi? Na nasikia alituambia kwamba alikuita, yani alikuahidi toka zamani sana.
Yeah, aliniahidi zamani akaniambia kwamba atafanya live recording itakayofuata na angependa niwepo. Kwa hiyo mimi fursa hiyo nilichukulia, umesema nimeichukuliaje? Nilichukulia kama fursa ambayo si kutakiwa kuikosa. Kwa hiyo na nilijisikia niko nimeheshimiwa sana kupata platform hiyo, kwa sababu binafsi pamoja na mpaka na safari yangu ya muziki mimi sijawahi kuperform kwenye live DVD ya John Lisu hata moja. Au Dar es Salaam mimi sijawahi, yani Dar es Salaam huu ndo mlango wangu tuseme wa kwanza, ukiacha na huduma za makanisani ambazo nilikuwa nikifanya. Yeah.
Okay. Sasa wale mliokuwa mnajiulizaga Boaz anaenda sijui anahamia Dar es Salaam. Sasa hivi na Esther Nyanda amehamia Dar es Salaam. Ni si ndio unaona mimi kule.
Sijahamia.
Huyu ndio mwana wa Nyanda tuko naye hapa behind the stage. Ni producer gani ambaye wewe unamkubali hapa Mwanza na nafanya kazi zako nyingi sana? Pengine tunataka tupate mfano pengine.
Yeah, so mfano it is obvious mimi kazi zangu nyingi nimefanya na Justin Rider. Na yes, na watu wengi wanaweza kuona kama ni upendeleo fulani, lakini ni mtu ambaye ni nguzo kwenye huduma yangu.
Justin Laida.
Albamu yangu ya kwanza, sasa niseme kitu ambacho watu hawajui, ameifanya yani with no cost.
Okay.
Na ni mtu ambaye ndo alikuwa anastia, tuseme anaamsha sana. Ile alikuwa ananipush sana, kwani usifanye kitu?
Kwa nini usifanye kitu? Kwa nini usifanye kitu? Kwa nini usifanye kitu? Kwa hiyo mpaka nasimama hapa, yani huwezi kukataa kwamba Justin Ryder ni mtu ambaye ni producer ambaye amenishika mkono sana na ni music director tuseme officially wa huduma ya RealWorship.
Kwa hiyo tutegemee kwenye RealWorship episode 3 team Kuprint wapo.
Wapo kabisa.
Okay, sawa sawa. Esther Nyanda, tukwa kumalizia malizia. Wewe vipi? Nani live recording lini?
Live recording mwaka kesho kutwa.
Mwaka kesho kutwa tunavuka huu, tunamia mwingine. Kwa hiyo hapo tarajia 2021.
Yes, exactly.
2021. Chap chap. Hongera sana. Na vipi kuhusu Epafrodito, unazungumziaje nani live recording yake? Anayefanya na yeye ni mwezi wa 12. Vipi unazungumziaje kuhusu hili?
Yani ni tamasha ambalo kweli tusikose. Sio tamasha, ni ibada ambayo tusikose, na ni siku chache zimekaribia. Ni moja ya mtu pia ambaye nimefanya naye kazi kwa ukaribu. Ni mhudumu mzuri na unaweza usijute kuhudhuria. Kwa hiyo mimi niwatie tu moyo watu wa Mwanza na ikibidi mikoa mingine kutokukosa.
Mtazamaji wa Trinity Media TZ, hii ilikuwa ni behind the stage ya Trinity Media TZ. Usisahau kwamba tuko na Umbrella Juice Bar wametuwezesha sisi kuwa mahali hapa na kuona tunafanya mambo makubwa sana, au sio bana? Nikutakia siku njema na mchana mwema, lakini kwa jua kali hili linaloendelea jijini Mwanza, ukisikia kiu, wewe pita tu hapa Umbrella Juice Bar, iko opposite na Loxit Mall. Labda kwa maneno machache pengine Esther, ya mwisho mwishoni hapa ya kumalizia, una lipi la kusema?
Sina la kusema zaidi, na washukuru wa Tanzania na wadau wa mziki wa gospel kwa namna ambavyo wamezidi kututia moyo na wasiache kututia moyo, kusupport kazi za waimbaji. Yes.
Okay, tunakupataje kwenye social networks huko tukutafute kwenye back to back?
Mimi Instagram natumia Nyanda Esther au na account mbili, na nyingine inaitwa Official Esther Nyanda. Facebook ni Esther Nyanda, hivyo hivyo YouTube Esther Nyanda. Kwa hiyo ni napatikana hivyo.
Kuna mtu kaniuliza mume wako anaitwa nani?
Na naitwa Rignas Jafet.
Rignas Jafet. Sawa sawa. Okay, sisi tutafute kwa Trinity Media TZ na usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram Trinity Media TZ, YouTube ni Trinity Media TZ na Facebook ni hivyo hivyo Trinity Media TZ. Lakini jambo moja la muhimu, usisahau kutufollow katika upande wa YouTube Umbrella Juice Bar. Asante sana. Karibu to check nani yuko next, au sio bana? Shut up, we build the soul, we build the fresh.